ICC isubiri hadi Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto waondoke mamlakani halafu ndio wawatie hatiani. Ndio matamshi ya mwanasiasa Fred Gumo ambaye anachangia ule mjadala wa iwapo au la Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kuhudhuria vikao vya ICC.
Gumo anasema iwapo Rais Kenyatta atahudhuria vikao hivyo, huenda machafuko ya utawala yakashuhudiwa hapa nchini. Haya yakijiri, shahidi wa pili katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto kwa siku nyingine tena amehojiwa na mawakili wa upande wa washukiwa kuhusiana na madai yake dhidi ya Ruto na Sang.
Hata wasiokuwa wakitarajiwa wameanza kupaza hisia zao katika mjadala unaoendelea wa iwapo Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kuhudhuria vikao katika mahakama ya ICC. Kwanza ilidhaniwa kuwa ni vita vya Jubilee, lakini sasa mambo yameanza kuchukua mkondo mpya.
I would want that case ilale mpaka siku ile atatoka, kwa maana yeye atakuwa president ya maisha, siku ingine atatoka, wangojee. Kwani wa judges ambao kama hawako, ma judges wengine watakuwako.
Fred Gumo amejitokeza leo nia kupinga uwezekano wa rais kuhudhuria vikao katika mahakama ya ICC mwezi ujao, labda thibitisho la ule msemo kwamba katika siasa hakuna maadui wa kudumu.
Waweke hiyo kitu kando, tumalize mambo yetu hapa. Alafu siku ingine kama sasa yeye yuko mwananchi kama mimi, sasa atafutwe, aambiwe sasa kuja, tulikuwa tunangojea wewe.
Yes, you are thieves. That is why the country is failing. You are thieves.
Ni vigumu kwa yeyote kusahau joto lililoshuhudiwa bungeni mjadala wa kuiondoa Kenya kutoka kwenye mkataba wa Roma ulipowasilishwa na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale.
That the owners of ICC have walked out. Mr. Speaker, the owners of the project ICC have walked out.
Joto lililoanika hadharani pengo baina ya CORD na Jubilee katika swala hili.
We will not agree because, Mr. Speaker, the president, the sitting president of this country, faced this nation during the presidential debate and told Kenyans that these were personal matters and he was going to deal with it personally.
You Africans, you members of the 11th Parliament must remember this. Don't be captives.
Huenda sasa wana CORD wameanza kulegeza kamba katika vita hivi. Wamekuwa wakisema watuhumiwa lazima wafikishwe katika mahakama ya kimataifa, wakidai ndio njia pekee ya kuwapa Wakenya haki.
Jurisdiction. Mr. Speaker, human rights has nothing to do with being a Kenyan. Human rights has nothing to do with being an African.
Je, wameyatema mate haya au ndio karata za siasa zimeanza kuchezwa upya?
Human rights is a universal concept.
We in court, and let me put you on notice, we shall never be party to this.
Juma lijalo mswada wa kuiondoa Kenya kutoka kwenye mkataba wa Roma utawasilishwa bungeni kwa mjadala, na bila shaka macho yote yatawekwa wazi kuona itakavyochezwa karata hii. Na tukisubiri hayo, dakika zinayoyoma kabla ya marais kutoka bara Afrika kukongamana nchini Uhabeshi, ambako inatarajiwa kuwa watajadili kwa kina uhusiano wa mataifa ya Afrika na ICC. Taifa la Kenya tayari limepinga madai kuwa ndio linalochochea mataifa ya Afrika kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma.
The witness was talking about.
Upande mwingine, majaji wa mahakama ya ICC wanasubiriwa kutoa uamuzi kuhusiana na ombi lililowasilishwa na Rais Uhuru Kenyatta kutaka kusitishwa kwa muda kwa vikao vya kusikiliza kesi dhidi yake ili mahakama isikilize kesi walionayo dhidi ya Fatou Bensouda. Wanadai kuwa wana ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba afisi ya kiongozi wa mashtaka inahujumu mashahidi wao kiasi cha wao kuhofia kuhudhuria vikao.